Kwa mkutano wa leo na contractors, tumekuwa na changamoto mingi hapa Bumula. Kumbuka kwamba mimi nilipoingia ofisini nilisema zile project zilikwama za Wakoli nitafanya, za aliyekuwa Osiula nitafanya, za yule jamaa mwingine nitafanya. Sasa nilianzia nyumba and we've done well. Ile nimeambia contractors wa put their house in order. I don't want to deal with any faction. Mimi nawaona kama clients wangu ambao ni contractors wote, nawaona wakiwa sawa. Challenges zenye ziko za payment tumekubali, we are going to prioritize. Wale wamemaliza kazi walipwe, lakini pia mimi nimewapatia changamoto workmanship, kazi mzuri na kumaliza kwa wakati ufaao. Mimi kama mbunge I will not compromise. Tumeelewana, wakipewa kazi wafanye kazi nzuri, waache mwanafunzi afurahi, mwalimu afurahi, mzazi afurahi, nitakuwa furaha yangu kama mbunge. Lakini nawashukuru sana kwa kuja. Tumekuwa na mkutano, tumeosha vitu yote, tumemaliza hapa leo. Hiyo fitina ndogo ndogo imekuwa deliberate effort, commitment kwamba nataka nikuze ile wanabiashara coming, wale vijana, na niliweza kuomba ofisi inayohusika na procurement wa prioritize wamama na vijana ambao wamekuwa neglected katika hiyo sheria, I mean katika hiyo sector, na I will do more going forward. And I've challenged the older contractors. These young contractors are doing jobs well. Wanamaliza kwa wakati, their workmanship is very good. I'm delighted and they can also see ile kazi imefanywa na hao wasichana ni mzuri kuliko ile kazi imefanywa na wazee wa Kongo, hawa wa contractors. So ni challenge tu nawapatia, but we will continue bringing more young women and more young men in the bracket of doing business in Bumula constituency.
Bumula Contractors, Stephen Walera. Nashukuru sana Mheshimiwa Honorable Jack Wamboka. Leo cooperate pamoja macontractors wote, tufanye kazi pamoja na kumsupport.
Jina mimi naitwa Selina Namusasi, Secretary wa Contractors Bungoma County. Mimi leo nashukuru Mheshimiwa Jack Wamboka, Mheshimiwa wa Bumula constituency, ametuleta hapa. Tumekuwa na mkutano wa fanaka, tumekubali kufanya kazi pamoja kama contractors na amekubali kuinua wanakandarasi wa Bumula na wanakandarasi wowote ambaye atapata kazi Bumula.
Mimi ndio mwenyekiti wa Bumula Local Contractors and Suppliers. Nashukuru Mheshimiwa mbunge kukubali kikao hiki. Tumekuwa na manunguniko hapa na pale about pending bills ambayo tumeongelea, mambo ya contract awarding tumeongelea, na ile umoja ya wanakandarasi wa Bumula Sub County, na ningependa kushukuru mheshimiwa kwamba ameweka mikakati ya kulipa zile pending bills kuanzia 20 kwa ile wakati wa Mheshimiwa Osiula, Mheshimiwa Bifwoli, Mheshimiwa Mwambu mpaka sasa hivi. Hilo ni jambo la kwamba tunashukuru mheshimiwa kwa hilo. Hizo pending bills ametuassure ya kwamba before twende kura ya 2027 atakuwa at least ameclear up those pending bills. Mheshimiwa Jack Wamboka is the first MP today in Bungoma County amekubali mkutano wa local contractors kutoka constituency yake, na tunaomba wale wabunge wengine kule nje, ukisema you are empowering your community, empower your local community. Asante. Officials wa contractors, zile fitina ndogo ndogo mko nazo hapo chini, kaeni chini msimalize. Kwanza hapa Bumula, hiyo mambo mengine hatutaki kusikia.